Hapa chini. Kazi yako ni kuweka wanaume na pesa yangu, si ndio?
Mi hakuna mwanaume nilikuwa nimeweka.
John ni nani?
Johnson nimekuambia alikuwa na bibi yake.
Bibi yake walikuwa kuna bibi yake hiyo time?
Alafu
Si alikuwa huku peke yake?
si amekwambia alikuja huku na bibi yake. Kwani hajakwambia?
We. Huyo John walikuwa huku na bibi yake ama alikuwa peke yake?
Bro, kuna venye unielewi. Bibi yake anaitwa Ivy. Unaona? Yeye ndiye alinitafuta.
Achana na stori za bibi yake, nijibu swali nimekuuliza. Walikuwa huku na bibi yake ama alikuwa peke yake huyo John? Mlimpata wakiwa na nani?
Sina bibi yake huyu.
Eh. Bibi yake ni nani? Bibi yake huyu ni
Bibi yake mwenye tulikuja na yeye.
Bibi yake ni ya Ivy, si mimi.
we.
Bibi yake mwenye tulikuja na yeye, tulikuwa hapa na yeye. Huyu ndio bibi yake.
Mulipata John huku na bibi yake ama mulipata John na huyu?
Tulipata, mimi nilikuja na bibi yake John. So tulipata John na huyu.
Mkapata huyu na John, si ndio?
Mlipata John na bibi yake. So
We.
Sasa utaelewa aje?
Hebu acha kunichanganya kwanza na utanyamaza na nisikwambie tena. Nisikwambie tena.
Ndio maana nakuuliza, wewe umewekwa ama umeoana?
Ulimpata huku na John. We, acha kuniuliza maswali ya ujinga. Walikuwa huku na John, si ndio?
Si ndio nakuelezea.
Wewe unanicheat, si ndio?
mimi sikucheat.
Pesa yangu unapelekanga wapi? Kazi yako ni kuweka wanaume, si ndio? Na pesa yangu.
Mimi sikuwa nimemweka, si unasikia hivi ako na pesa. Mimi sikuwa nimeweka bwana yake, si bwana yake ako na pesa na hivi ako na pesa na walikuwa hadi na job.
Na alikuwa anafanya nini kukaa kwa na pesa?
Kwa amekuja kusema mtoto
Kwani we ni wa children's home ama we ni polisi ati unatafutanga watoto wakipotea?
alikuwa amesema amekuja kunini?
Kufanya nini?
Bro, acha nikuelezee venye kwa kunaendelea.
We nyamaza. Nitakupatia time yako uongee, unyamaze. We.
Ye, yenyewe ni fulani mama kali.
Utaongea?
Sasa naongea niseme, sote tu nicheke juu sasa hutaki, nacheka juu hata hutaki kuelewa, hutaki kuunderstand, unajifanya vitu unajua, si basi ujijibu.
Uchekesha nini? Ni nini fani hapo unacheka? Hey.
Alafu wewe unajiona sasa wewe ndo malaika hapa. Are you sure nikichukua hii simu yako sitapata anything?
Simu yangu uchukue ukitafuta nini?
Ona sasa. Najua hata wewe si eti, si, najua hata wewe si eti wewe ni msafi.
Hauna simu, ni simu hauna. Ni simu hauna.
Ni unasikia huyo John ashaenda ako na mama Ivy. So mi sina anything kudo na huyo jamaa.
Kwa hivyo unajua mlikuwa na yeye, si ndio?
Hatukuwa na yeye, sisi tulikuwa najua hivi alikuwa ametuachia mtoi.
Eh.
Hivyo tu.
Kwani mlipata mtoto na huyo John? Huyo mtoto ni wako ama ni wa John ama ni wa Ivy? Si ni wao wakiwa wawili?
Hiyo maswali mimi hata sijui.
Hapa ni children's home.
Hai, wewe beba acha kuniuliza maswali zingine mingi kwa sababu
Lakini wewe ulikuwa na benefit through your mtoto. Kama sio mtoto Ivy.
Waliuza mtoto wa wenyewe, si ndio?
Hakuwa anatuma pesa.
hatukumuuza, si ninasema hatukumuuza.
Mtoto wenyewe alienda wapi?
Acha nikwambie venye kulifanyika. Wewe mtoto alikuwa ameacha huku, mimi nilikuwa busy. Nilikuwa naenda kazi.
Ah.
Sasa tungeacha mtoto wenyewe kwa nyumba.
Mkapeleka wapi mtoto?
Si tukampeleka place ataangaliwa poa na afanyiwe therapy.
Hadi sasa yuko kazi.
Sasa ningeendaje kazi?
Mtoto wa wenyewe ako wapi?
Si yako huko kazi aliendewa na watu wao. So umesema mimi si.
Mtoto anaenda kazi ama ndio unaenda kazi?
Si nimesema hao watu mtoto atakaa na nani kwa nyumba?
Eh, huyu nitagonga huyu. Huyu.
Ati utanigonga we?
Na unyamaze.
Nyamaze.
Kazi yako ni wanaume. Nikienda kazi yako ni wanaume, si ndio?
Sawa, hata wewe kazi yako ni wanawake.
Uliona na mwanamke mgani?
Aya tu ni thibitisha kwanza.
Nini? Nithibitishe nini?
Simu.
Simu ya ni simu hauna?
Naona piga simu hapo kwanza ni nani?
Unapiga simu nikikata.
We, simu ni yako ama ni yangu we na we?
Ingilia mambo yenu kwanza nyinyi.
Nimeona umepigiwa simu mingi sana, chukua.
Ingilia mambo yenu tu. Kama hutaki kusaidika nyinyi. Bro, mimi nakupea ukweli au mwanamke.
Chukua simu. Ake ushajua ukweli, chukua simu basi.
Unakonga tu na yeye.
Simu yangu hakuna mtu anaguza.
Aya, so tupatie simu basi. Si mimi hata nimechukua na nikaikata nikaona umepigiwa na sijui my happiness.
Hiyo ni wrong number hiyo. Hiyo ni wrong number.
Oh my God. Wrong number na imeseviwa.
Hey. Siku hizi hadi AI iko.
Sheila ni nani?
Sheila ni wewe we.
Si nimeona Sheila hapa.
Sheila, usiniletee mdomo kwanza. Sheila ni nani? Ni wenyu. Unamjua wewe? Na usinichekeshe.
Sawa.
Na simu yangu hakuna mtu anaguza.
Nimeona Sheila, nimeona my happiness, nimeona.
Umeona nini ingine?
Si nimeona amepiga mara kama 10 tukiwa tu hapa, si hata nyinyi mmeona kikatika.
Wewe umeona nini? Simu ni yako?
Sijaona kitu mimi.
Ni mdomo, utanyamaza kwanza wewe.
Lakini hata sionangi.
Sijui unachangia nini. Nikaa ni wewe nimeoa kwanza.
Mimi hata sionangi. Nakwambia tu kweli.
Unyamaze. We. Simu yangu hakuna mtu anaguza.
Ni sawa basi, si mtoke basi. Si mmemaliza kile mko mnataka?
Wanatoka waende wapi?
Okay, unataka wakae wafanye nini?
Juu amekuna, juu sasa tumekupata.
Hata we tumekupata. Kwa nini?
Mmenipata nini?
We mi hebu acha kunikalia hivyo juu hata bidhe.
Mmenipata nini? Haya, mmenipata nini?
We unajua hata hii pete ulinivalisha naweza toa.
Toa, toa, leta, toa, toa.
We niachilie mkono na usinishike.
Kwenda.
Mamangu hajainishika hivyo.
Utaniambia kama mi si mama yako. Mi nitakugonga nikuvunja vunje.
Jaribu nigonge. Uniambie iko wapi?
Hapa ni ambulance itakuja kukutoa. Wewe nichezee.
Ni sawa, ni sawa. Na unadhani utanigonga nikiwa nimenyamaza?
Utanifanya nini?
Sitaki jua.
Utanifanyia nini?
Fungua simu kwanza. Acha kunijudge, fungua simu kwanza.
Ni simu hauna?
Mtu unapatanga partner anafanana na yeye, mtu si ufungue basi.
Chukua simu ndo hiyo. Chukua simu ndo hiyo. Ni simu hujui password. Si password unajua?
Sijui umechange, nimejaribu kuwakisha jana usiku ikakataa.
Hamna zingine, sasa kuna zingine nimeweka tu.
Ndo hiyo simu.
Peana huko, usinipe mimi, wacha huyo akuje umpatie.
Simu yangu hata hamuiguzi hii simu.
Mtu anapatanga partner anamfanana, mimi hata sikucheat by the way. Chata nikuondokea hapa kwanza.
Haya, niondokea hapa.
Chata kwanza nikunywe maji.
Hizi ni wanaume.
Okay, wacha ni nitakupigia nikuelezee. Sasa hii
Ndio hii simu amefungua.
Ndio hiyo simu, angalia.
anasema aje? Oh,
Hebu
Angalia uniambie
tuangalie.
angalia.
utapata nini, angalia.
Angalia Happiness ni nani na huyo ni nini nani.
Hebu tuweke ile code, inaweza kuwa amedelete messages. Tuweke ile code. Tuweke ile code hapo ndio tuweze kujua. So umenotice kuna kitu inaendelea katikati ya Happiness na huyu.
Mtu anapeanga partner anafanana naye kwa life. Kama mimi ni malaya pia ni malaya.
So wewe umeconfess wewe ni malaya.
Malaya ni wewe.
Nimesema kama mimi ni malaya pia yeye ni malaya.
Umeshakubali wewe ni malaya, si ndio?
Mimi sijakubali, nimekubali wapi? Wa. Wa.
Utaniambia yote leo. Leo.
Kwambia kaa nani?
Si watatoka.
Hivyo atakwambia.
Si watatoka.
Natoka na wao.
Utatoka na wao uende na huku usikanyange tena. Toka ukitoka na wao ukiendanga.
Sikanyangi. Nilikuwa tunajua.
Kwa nini atoke bro?
We. Ulikuwa kwa hii ndoa? Umeolewa?
Mimi
Ndio umemuoa ama ni wewe nimeoa?
hata nashangaa unafanya nini kwa nyumba yenyewe bro?
Nyumba ni yako.
Nyumba ni ya hii.
Nionyeshe kitu yako hapa. Hakuna kitu ya nyumba si.
Mimi kitu yangu hapa ni mimi tu. Kitu yangu ni mimi tu, sina kitu kingine hapa. Kitu yangu ni mimi tu. Director kimalizia unipe hiyo simu tumalizie. Lakini sasa madam, mbona tuangalie simu ya mwenzako na venye wewe ni malaya?
Ananishuku na mimi pia mimi namshuku. Unajua sitaki
Basi tuangalie kwa simu yako tuangalie pia.
Mimi sikushuku, umepatikana.
simu yangu hata sina, ilipasuka, simepasua yote. Si ile wakati mlikuwa hapa imepasuka.
Mpasuka saa ngapi?
Sina simu sahi. Simu niliangusha huko ikapasuka. Nataka wapi simu?
Bro, ukimalizia nisaidie. Ndio hata hii maneno imekuwa ngumu.
Najionanga sana. Unadhani wewe ndo mjanja.
Sasa nani naambia hivyo?
Mwenye tu anajishuku. Mimi sijaongea, sijasema anything.
Lakini bro, na kama karibu na huyu mamazi wako.
Nakwambia ni kunyamaza, utanyamaza wewe. Makofi zitakutoa nje.
Oh, nimemalizia kuscan. Okay. Tumesema unashuku nani?
My happiness.
His happiness. Wenyewe amepiga simu mingi. Bro, kwani nani huyu? Unapiga tukikata. Na sasa sisi nitakusaidia sasa aje. Kuna mwenye anaitwa Jacqueline hapa. Jacqueline amesevua Jacqueline Mwingi. Kwani bro unapeleka mchanga mwingi?
Hiyo si shughuli ya kuangalia kitu imekuleta hapo.
Jamaa anakaa kuwa rude.
Unasikia? Unasikia? Mtu anapatanga partner anafanana. Ha? Oh. Endelea kuangalia.
Nani anafanana na wewe? Mimi unaona nikikaa malaya kama wewe? Na
Hata hizi meno uling'okea wapi?
we, kunyamaza utanyamaza.
Kwani ana meno?
Hii pesa natafuta, Usidhanie pesa zinakujanga tu hivi hivi, unaona?
Kwani huko kwa mchanga mlikuwa mmeambiwa lazima mkwe meng'olewa meno?
Ukikula pesa unaulizanga hiyo maswali?
Anyway, sawa, angalia. Sikulangi pesa yako bro.
Ukikula we wewe
Si hadi hebu usinifanyie hivyo wewe.
Hebu sikia nini Jackie venye anamwambia hapa.
niguze.
Ati hey handsome, jamaa akasema poa. Ati mbona siku hizi upitii ile base yetu?
Haya.
Mbona siku hizi kuji kuniangalia ile base yetu? Jamaa akamuuliza ni venye nimekuwa nimeshikana, lakini okay, hizi chat nasoma kutoka Monday this week. Lakini on Wednesday napitia huko. So lazima nikupitie.
Wow.
Aki nimekumiss babe. Alafu unakumbuka kumeza zile ARVs? Jamaa akamwambia ati ARVs. Si nilikwambia mimi nakuwa mgonjwa. Kwani ukuchukua hizo ARVs? Jamaa akaweka emoji za kulia. Kuja ujiangalie hizo messages. Ziko hapa. Jamaa aliweka emoji za.
Ngoja nione.
Ona hapa ARVs. Zimeandika hapa. Tulikuwa kumeza zile ARVs. Jamaa akamuuliza, kwa nakuanga mgonjwa? Ambia yes. Kwani ukumbuka nilikwambia mimi nakuanga mgonjwa? Toka hiyo siku jamaa hajai reply kwa hiyo dem tena. Lakini Jackie Mwingi. Bro, uko na ukedi?
Babe. Niambie hii si ukweli.
Weka umeshagonjeka ni ukubali ni uendee madawa sasa uanze kumeza. Si umeshajionea?
Wow. Surely. Surely. Niambie hii si ukweli.
Wewe umejionea.
Niambie si ulikuwa na hii simu.
Usiniulize maswali. We ni madawa sasa utaendea hadi unaweza anzia kumeza zangu ziko pale, utaangalia pale kwa bagi yangu ya kazi. Unaweza anzia kumeza hadi saa hii. Utaanza kukonda hapo, utashane mshale, useme sikukuambia, ushajua. Anza kumeza leo.
Jamaa ako na ego. Unataka kusema yeye si mgonjwa.
Hai.
What the fuck?
So sister, umekuwa hapo ukiongea watu mabwana, nafikiria wewe karma is real.
Toka uende.
Natoka niende wapi? Kwangu.
Toka tu uende.
Kwangu.
Sitaki kubishana nawe, toka tu uende. What the shit.
Charity. Bro. So una madawa unatumia ya ARVs?
Mimi nishamwambia mapema, amesikia.
So unatumia hizo ARVs?
Madawa niko nazo hadi ziko pale.
Umeanza kutumia lini?
Wewe anzia kumeza, cha kuniuliza maswali. Wewe ni madawa utaanza kumeza. Eh? Usianze kukonda hapo uende kuambia wazazi wako si kukuambia mapema, si ushajua. Madawa chukua leo.
Na wewe sis, huyu jamaa venye alikuja jana, mlilala na yeye? Lakini mtumia CD, si ndio? Ni kavu kavu. Na kamwaga ndani? Hakumwaga ndani? Ah, basi una ugonjwa basi kama hakumwaga ndani. Bro, withdraw.
Ugonjwa ako nayo. Ugonjwa sijapata leo.
Lakini sasa kama huko kama
Hata nikipatana na wewe nilikuwa nayo. Kipatana.
Ai.
Wewe anza kumeza madawa. Utakufia hapa.
Surely, mbona hukuniambianga kitambo surely?
Umejua saizi.
Ungeniambia tu kitambo ningejipanga. Sasa unataka sasa nifanye nini surely?
Nitakuwekea pesa ya dawa nitakuwekea.
Nani amekwambia nataka dawa?
Si ukae hivyo basi ukufe, tutakuzika. Hatuwezi kosa kuchanga, si mtakuja matanga huya. Matanga watakuja, tutachanga, tutakuzika.
What the fuck?
Eh.
Bro, unaongea kama kitu mzuri unaongelea.
Ai, kukufa ni once buda. Hata wewe utakufa.
Ah, mimi sitakufa. Mimi kufa Mungu ataniekaeka mpaka nizeeke. Purity, kwani kiburi imeenda wapi? Nilikuwa naruka. Nilikuwa naruka kama mshale huko. Kwani kiburi imeenda wapi?
So,
Bro, I think you can leave.
semeni akimi ni mgonjwa.
Ushagonjeka msichana.
Na usiniambie hivyo wewe.
Kugonjeka umegonjeka.
Sasa ni ukubali tukue bibi na bwana wenye ukimwi. Eh? Kugonjeka umegonjeka.
Ukipata watoto watakuwa ni ukimwi pia.
Watoto watakuwa wako. Watoto ni wako. Ni unyamaze sasa kutoka hapo. We, chukua madawa pale. Si maji unajua kwenye iko. Madawa utameza. Kukufa utakufa. Kataa kumeza madawa msichana.
Sasa naringaringa huko Purity, kwani kiburi imeenda wapi? So can be that emotional.
Aki mam, pole sikukusikia. Mama ulinikataza nisikuja Nairobi lakini sikusikia. Sasa nitarudi wapi? Nitaenda wapi Aki? Aki familia yangu inanitegemea. Mom, pole, I'm so sorry, mom.
Kwani nakufa inasema kufanya nini? Mwiba wa kujidunga hauna kulia kiburi yako. Na bro, si ndio uongeleshe bibi yako pale.
Watashinda Mungu si mtoto. Utashajua ako nayo. Aliye, ajinyonge akitaka. Madawa atameza.
Charity, sasa umefanya nini shwali?
Madawa. Akimeza hataambiwa na mtu, achana na yeye.
Wewe umekuwa umemeza mara ngapi ama
Dawa nimemeza for 2 years. 2 years. Bado niko.
Toka tu.
sasa John ameanza?
Toka tu uende please.
Bado niko.
Toka tu uende.
Kaa chini utulie.
Please toka. Toka, unataka nitulie na unajua familia yangu inanitegemea wewe.
Nikueleze.
Hebu toka.
Wanakutegemea, wategemei mwili wako.
Toka. Toka, toka. Usiniambie hivyo kwanza. Toka. Toka na hizo maukimwi zako uende nazo na huko.
Ukimwi ushapata.
Toka.
Ukimwi umepata.
Kwani nyumba ni ya nani tena ndio sasa?
Achana, toka tu.
Nyumba ni yangu. Nyumba ni mimi nalipa rent.
Toka, nyumba si yako. Toka tu bro uende. Toka tu uende.
Nasikia nishakuwa hadi bro.
Toka. Toka uende. Tuwachane na mimi.
So Purity mimi nimekuwa mzuri mbona mimi?
Mungu wangu, ni nini nilifanya? Ni nini nilifanya?
Brother. Yeah. Hiyo familia ta.
Franco, nisaidie, niambie tu nitafanya nini?
Nakusaidiaje sister?
Nisaidie tu.
Kusaidia aje?
Aki familia yangu inanitegemea na sasa nishakuwa mgonjwa.
Kama amekunywa dawa miaka 2.
Acha nitakwambia ukweli. Nitakwambia ukweli, acha sasa nikwambie ukweli. Unaona hata si mimi niliuza mtoto, nitakwambia ukweli. Si mimi, ni mama hivi alisema tu nini, hata mimi sikukuwa kwa hiyo plan.
Nani alimuuza? Mama hivi.
Alisema ni tuuze mtoto na tukashikana mimi na John na mama hivi, na mama hivi ndo hata alituonyesha kwenye tutauza mtoto, alafu akaniambia hivi akiuliza niseme ni mimi, mi hata sikufanya anything. Mi akinisaidie tu, mi sikufanya kitu hata nisaidie tu,
Lakini siko na ugonjwa sasa.
Confess zote, ugonjwa uko
Sasa nini?
mi sikufanya anything.
nayo.
Sasa nitakusaidia aje sasa?
Nisaidie tu aki boy.
Nitakusaidia aje hebu niambie sasa. Kwanza ukunywa dawa, hiyo sasa usaidizi wa kwanza.
Mi sitaki kukunywa dawa.
Kunywa dawa kwanza. Utakuta kunywa nini?
Aki nisaidie tu. Oi, oi, gai, gai.
Utakunywa nini? Siwe mtu wa mabwana, kila saa ni bwana wangu ni wangu. Wewe kunywa dawa.
Mimi acha nikwambie ukweli, mi na John hatukulala pamoja. Ni mamake alikuwa ametuambia wallahi hivi. Ni mama hivi alisema, mi hata ndugu tu bwana nimewahi kuwa na yeye. Mama hivi alinilipa.
Lakini miaka 2, je, jua ni anakuanga mgonjwa.
Sikuwaijua. Mi hata alinitoa shuleni, nilikuwa nimekuja kusoma.
Sasa umejua.
Wallahi hata pesa ananitumianga, ninalipanga shule ya sister yangu. Wallahi mimi akioi gai.
Na nyumba, unalipanga nyumba?
Ni nani hiyo? Gai gai.
Ongea tu ukweli tukusaidie. Unalipanga hii nyumba?
Nalipanga. Na ni mama hivi analipanga hata si John. I swear.
I swear, ni Mama Ivy. Mama Ivy ndo anajua kila kitu kuhusu huyo mtoto.
Na hii nyumba ni ya nani?
Ni nyumba ya Ivy.
So si ya huyu.
Nyumba ni ya nani?
Si yake.
Sasa unasikia bro, na umetulia tu wewe una maneno, umetulia tu.
Si yake hadi.
Mimi sina maneno, mi niko chonjo, mi madawa na meza.
Si yake, nisaidie, we nyamaza.
So wewe ulikuwa tu. So after kumwambukiza uko tu sawa.
Mimi niko fiti.
Nisaidie.
Umefanya revenge yako.
Ameza madawa mapema msichana.
Acha nikwambie Franco, ngoja kwanza acha ni confess nimalize. Unaona hata hiyo venye ulitupatanga huku, mama hivi alikuwa amejificha rooftop. Alikuwa ndiye huku. Hata ndiye alikuwa analala na John, sio mimi. Akaniambia nijifiche kwa choo, mimi sikukuwa hadi. Mama hivi alikuja akaenda rooftop, wallahi wallahi hivi. Wallahi hata nawaambia tu kweli, mimi hata sikukuwa nafanya anything.
Kwani nakufa unaongea ukweli yote?
Acha tu niongee ukweli juu sasa hata nishagonjeka. Na mamangu, hata mamangu kwenye tuko wote ananiona ikisa atasema nini? Mimi sikujua niko mgonjwa. Hata niliingilia John na mama hivi kwa sababu nilikuwa nataka pesa. Wallahi nisaidie tu. Naomba tu tafadhali nisaidie.
Sasa kusaidia aje sasa? Siuza bwana yako nyachukua madawa uende hapo. Si umuulize wewe ndio madawa wapi? Sasa nitakusaidia aje sasa?
Msitaki
Muulize madawa
madawa. Msitaki madawa.
Hata endea mbali. Madawa ziko hapa tu.
Acha mimi niende bro. Hii kesi yenu. Mimi nitakusaidia aje sister sasa?
Nisaidie tu. Franco, nisaidie, si nimekuambia ukweli.
Aje. Sasa mimi usaidizi za kupesa hii uliza bwana yako. Madawa huwa naendea wapi?
Si nimekuambia hata mimi sikulala na John, si nimekuambia.
Si John, nasema huyu bwana yako.
Wachana na huyu, nisaidie tu. Nimeshasema sikulala na yeye. Ni mama hivi alisema kila kitu. Akasema hata tuuze mtoto. Mimi naona kuambia ukweli, sikuuza hadi mtoto, ni yeye aliuza.
Aliuza mtoto wapi?
Hata hiyo siku alikuja alionea huko chini, akapanda rooftop akaniambia niseme nilikuwa na John. Ndio maana mlinipata nimejificha kwa bafu. Mimi sikukuwa nafanya anything.
Aliuza mtoto wapi?
Ali huko kwenye tulikuambia, hata mimi sikujui kwenye aliuza mtoto by the way. Mimi niliambiwa niseme hivyo na nikapatiwa 10K.
Wewe. Wewe kunywa dawa.
Nisaidie tu.
Wewe kunywa dawa. Wewe mambo yako wewe kunywa dawa tu.
Nisaidie, usiniache hivyo.
Wewe si ukunywe dawa.
Nisaidie mimi haki woi, nisaidie.
Sasa mimi nakwambia ukunywe dawa.
Niko na watoto shule wetu wananitegemea.
Si ukunywe dawa. Sasa nitakusaidia aje nyingine sasa? Si ukunywe dawa.
Nisaidie, nisaidie.
Hebu wewe mzee, hebu chukua bibi yako bana.
Atameza madawa kishafa.
Usitoke hapo kama hujanisaidia.
Sasa nikusaidia aje mimi?
Sitaki kukufa.
Ah, vitu zingine sitakangi. Ulikuja hapo ukanivuruga, ukanipiga.
Mi hata wewe pole haki.
Sasa mimi nitakusaidia aje sasa?
Umi woi gai pole haki sitawairudia.
Sasa usaidizi wa kwanza, meza dawa.
Leo.
Jua kwenye zinaende yangu wa ARVs. Sasa hii, sasa kutoka.
Nimekuambia tu kweli, nimekuambia mimi hata sikukua, hata sikufanya anything. Si nimekuambia ni mama Ivy ndo alikuwa na hii plan yote. Mama Ivy na John walikuwa huku.
Lakini wewe mbona uko unaongea ukweli?
Mimi sasa si nilikuwa nimepatiwa pesa, hata sikufanya anything.
Pesa ngapi?
10K ndo nilikuwa nimepewa hiyo siku mlikuja walai.
Jueni mama unaweza zaa. Unaweza uza mtoto wako elfu 10.
Si mimi nilipatiwa nikaambiwa niseme, niliambiwa kenye nitasema.
Abu imagine mtoto wako anafanyiwa hivyo.
Hapana, wacha tu, nisaidie.
Sasa wewe kusaidiwa kwako, meza dawa.
Nisaidie tu.
Si mimi nakwambia meza dawa bana. Ni nini? We, hebu chukua nyang'au yako wewe.
Usiniache.
Abu usinigware, usiniambukize ukimwi mimi.
Mi hata si malaya. Sijawahi lala na mtu.
Acha niende home bana. Yaani ulikuwa mpaka mfuko nyumba ya kufuli hapa, ama kwa nataka kuturep bana. Sasa wewe sister venye naweza kuambia, wewe meza.
Usiniache.
Wewe meza dawa, wewe meza dawa.
Usiniache.
Wewe meza dawa, wewe meza dawa.
Tafadhali nisaidie.
Director.
Nisaidie. Nisaidie Franco. Franco tafadhali.
Sister meza dawa bana. Si umeze dawa, nishakusaidia.
Nisaidie. Usiniache hivyo, nisaidie tu.
Meza dawa. Meza dawa. Si mimi nakwambia tu ukweli.
Nisaidie, mimi hata hakuna kitu nilifanya, si nimekuambia ukweli. Nisaidie tu.
Mimi nakupe advice, meza dawa.
Hakuna njia ingine, sitaki kumeza dawa. Nisaidie Franco, Franco, Tafadhali.
Sawa, nitakuja kesho kukusaidia. Unataka kusaidiaje sister? Unataka aje?
Nataka unisaidie, sema nimesha kuambia ukweli wote. Nimekuambia mimi hata sikuhusika na kuuza mtoto, mimi ni mama Ivy.
Ni sawa. Nitakuja kesho mchana tuongee.
Hapana, usiniache hivyo.
Tuongee. Nitakuja kesho tusaidiane. Si ndio? Kesho tusaidiane. Si ni sawa?
Hapana.
No, ndio sio. Kata hiyo kitu but.